Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msafara wa kwanza wa klabu ya Simba uliondoka leo alfajiri ya Jumamosi kuelekea nchini Swaziland ambapo watacheza mechi ya kimataifa ya marudiano katika ligi ya mabingwa dhidi ya Mbabane Swallows. Mechi ya kwanza ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam, Simba walipata ushindi wa mabao 4-1 na huenda wakawa na nafasi kubwa ya kusonga mbele katika mashindano hayo kulingana na matokeo ya awali. Msafara wa kwanza uliondoka na watu watano ambao ni wachezaji watatu, kiongozi mmoja na mpishi ambao watakwenda kuungana na mratibu wa timu hiyo Abbas Selemani ambaye alitangulia tangu Ijumaa. Wachezaji waliondoka jana usiku katika msafara wa kwanza ni Nicholas Gyan, Haruna Niyonzima na Rashidi Juma.
I saw the post when they post that thing.
Yeah.
I saw it on social media.
Yeah.
But that time my mom was very sick, so I went to Ghana to see my mom.
Yeah. Yeah.
So I was there and I saw the post.
Yes.
So then I called coach and I asked coach, "Coach, I saw some list, but my name is not in.
Yeah. Yes.
So I just want to know if my name was not in.
Yeah. Yes.
It's part of football, so I can't even ask coach the reason."
Yes. Yes.
So when I asked him, he said, "No. Who said that that post was wrong?
Oh.
Yeah, it was wrong. That is not the real post. So I shouldn't I put my mind on it because if I put my mind on it, maybe I will be frustrated.
Cut. Yeah.
So I should forget about it." I said, "Okay, no problem. It's part of football. So if my name is not in," and he said, "No, I shouldn't talk like that. It's not like that.
Yeah.
That one is the wrong post." So I called Abbas too, and Abbas also told me, "No, that's not a real post.
Yeah.
It's someone who did that thing. It's not a real post. So I should forget about it." Then, so when I came and they showed me the list and my name was in, I said, "Ah, I saw almost four, I think four lists on social media, but my name was not in."
Yeah. Yes.
I said, "Oh, that one is someone did those things, but it's not the real list."
Okay.
Yeah.
Now I understand.
Nadhani huo ni utaratibu wa timu kwa sababu kuna unajua huwezi kuongelea kila kitu kweli, yani ambacho kilipo kwenye timu, lakini kuondoka kwetu sisi sio kwa sababu ya kitu kingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna utaratibu ambao umetokea wa tickets ya ikabidi sisi tutangulie, lakini na wenzetu wanakuja.
Ndio. Ndio. Mkifika kule labda mwalimu kawapa programu ya mazoezi kufanya.
Yeah, of course tuna program ya mazoezi kwa sababu tunafika lazima tupumzike, lakini kesho kuna schedule ambayo ipo tutafanya wakati tunasubiria wenzetu.
Ndio. Ndio. Okay, mchezo mmoja umebakia sasa. Kwanza mmeshinda goli 4-0, goli 4-1. Nafasi yenu sasa kwenye mchezo wa marudiano.
Mimi naamini mchezo uliopita yani umebaki kama historia.
Ndio.
Yeah, kama tulivyoweza kuwafunga goli 4 hapa nyumbani, naamini na wao wanaweza kutufunga goli hizo 4, isipokuwa kwetu sisi tunaona kama ni maajabu kwa sababu timu yetu ni nzuri na malengo yetu yani kuhakikisha tukiweza kuwatoa na kwenda kwenye step nyingine.
Ndio.